Lakini pia shirika la hifadhi lilisema kwamba si vizuri kuendelea kufanya malisho kwa wanyama hawa. Utawaona wale sungusungu wadogo weusi wapo kwa wingi sana humu ndani, ila kisha dondoka.
Okay.
Kwa hiyo kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, hata baada ya kuwa amehamia katika eneo hili, baadaye alikuja kugundua kiota. Wale hapana. Tolea maelezo yake. Nafikiri ungesimama pale mbele kidogo. Natoa ndio nataka nianze, yuko tayari kule. Tukiwa tumebakiza muda mfupi sana kufika maporomoko ya maji ya Kakombe. Mti huu hapa tunauona mbele yetu unaitwa Mtobogolo. Tumetaja sifa nyingi sana za sokwe, lakini moja ya sifa nyingine, sokwe wanatumia mti huu kwa mawasiliano. Kwa maana ya kwamba mizizi ya mti huu mara nyingi kila unapokuta mti huu inakuwa ina mizizi mipana na membamba namna hii. Kwa hiyo sokwe anapofika hapa, awali nilisema sokwe ana nguvu sana, sawa sawa na binadamu watatu wenye nguvu. Kwa hiyo sokwe anapofika hapa anapiga mti huu kama ngoma, anapiga namna hii. Sasa kwa kuwa ana nguvu sana, pale tulipotoka katika eneo la malisho, akipiga hapa, si tukiwa pale tunasikia sauti yake. Lakini hapa kwa wewe binadamu ukijaribu, unaona sauti kama haiendi, ila yeye ana nguvu sana. Kwa hiyo anapopiga ukiwa mbali ni lazima usikie. Kwa hiyo mti huu anautumia kwa mawasiliano. Lakini pia matunda kutoka kwenye mti huu haya hapa, ili linaitwa tobogolo. Kwa hiyo anatumia mbegu ya ndani katika tunda hili. Kwa hiyo anakula mbegu, anakula na mbegu, kwa hiyo sehemu ya nje anakuwa anatupa. Kwa hiyo sana anachokula katika tunda hili ni sehemu ya ndani ambayo ni mbegu tu. Nikirudi katika upande wa mawasiliano, sokwe mmoja au wawili wanakuwa wanatafuta kundi. Wanapokuwa wamepoteza kundi, yeye anakuja katika mti huu. Anapokuwa katika mti huu, utaona anapiga sana eneo hili kuwatafuta wenzake wako wapi. Sasa ni nini wanachofanya wale sokwe wenzake ili kuweza kutambua kwamba huyu mwenzetu hatupati? Wao wanatumia sauti. Wana sauti mbalimbali wanazotumia. Kuna sauti katika kuitika kwamba tumeitwa tuitike ili wenzetu waweze kutupata. Lakini pia wana sauti ambazo wanatoa kuonyesha kwamba hapa tulipo tumepata chakula. Lakini pia wana sauti nyingine ambazo wanatoa kuashiria eneo hili tumelofika ni eneo la hatari, aidha kuna kitu cha hatari, aidha wameona nyoka au mdudu yoyote ambao ni mkali kwao. Kwa hiyo katika kuitika, mmoja anapogonga hapa ili kuweza kuwaitikia wenzake, wana milio mbalimbali. Kwa mfano, anaweza akaita akafanya hu, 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 hu. Kwa hiyo hapo anakuwa anawaitika. Kwa hiyo wale wenzake utaona wanaacha kugonga ghafla, wanaanza kwa mwendo wa kasi kuelekea walipo wenzake. Lakini pia kuitika si hivyo tu, wanaweza kaitika kwa mlio mwingine tena. Unaweza kukuta wanaitika kwa kufanya hu, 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 ah, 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 ah. Kwa hiyo bado wanakuwa wanawaitika na wale wenzake wanafuata. Hizo ndizo sauti zao katika kuitikiana wanapokuwa wanafanya mawasiliano. Lakini pia wanatumia sauti nyingine. Kwa mfano nilisema kuna sauti ya chakula. Sokwe wanaweza kuwa wamekusanyika sehemu moja, lakini wakaondoka wawili au watatu wakapata chakula eneo la mbali kidogo, ambalo ikawa kama mita 40, mita 20 au 30. Kwa hiyo wale wana sauti ambao wanatoa kuwajulisha wale waliobaki kwamba tumepata chakula hapa, ili wale waweze kuja. Wanatoa sauti kama hii, anafanya mm, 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 mm. Kwa hiyo wote wale sokwe utaona wanainuka na kwenda kule. Lakini na wao pia wana asili ya ubaguzi kwamba anaweza akakuta chakula lakini ni kidogo, hatotoa sauti yoyote. Kwa hiyo watakula chakula chote kile mpaka kinakwisha, alafu watarudi kukaa na wenzao, kwa maana ya kwamba hawajapata kitu. Hawajapata kitu. Kwa hiyo wana asili kama ya binadamu pia. Ila sauti ya mwisho ni sauti ya hatari. Imetokea mara nyingi sana, sisi viongozi wa wageni, sokwe wanapokuwa mbele yetu tunashauriwa sana tuwafuate pale wanapopita. Kwa maana ya kwamba ni rahisi sana sokwe atakapohisia, atakuwa na hisia ya kitu cha hatari kama nyoka kuweza kutujulisha sisi. Lakini yeye nafikiri haelewi kama anatujulisha. Ila anatoa sauti ya mlio mkali sana mmoja. Mara nyingi anafanya Sasa unaposikia hiyo sauti, hata kama umebaki nyuma sana, ni lazima usimame. Mara nyingi sio kugeuza, kwa sababu yule wa mbele mara nyingi sokwe anapokuwa anatembea kwenye mstari, hasa kwa kufuata njia au polini, yule wa mbele ndio atakayetoa hiyo sauti. Kwa hiyo utaona hawa wa nyuma wote, kama kuna miti karibu, watapanda juu ya miti kwa haraka sana. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni kuangalia ni kitu gani. Kuna wakati mwingine, kwa mfano imetokea mwezi juzi, mmoja alipiga kelele, lakini hakuwa nyoka, alikuwa ni kakakuona. Kwa hiyo kakakuona wao mara nyingi yule mnyama anakuwa vizuri sana kuona usiku. Kwa anatembea usiku. Wakati sokwe kila anapofika wakati wa jioni, giza linapoanza, wao wanapanda juu ya miti, wanatengeneza viota kwa ajili ya kulala. Kwa hiyo usiku hawatembei. Kwa walishangaa kumuona yule mnyama mchana. Kwa hiyo kwa wao walijua hiki ni kiumbe cha hatari, aidha kitaweza kutudhuru. Lakini kakakuona hawezi kumdhuru sokwe. Kwa hiyo sokwe mmoja alipiga kelele kali sana, lakini tulipokwenda kuangalia alikuwa kakakuona na aliendelea kwenda. Na yule sokwe aliendelea kumsogelea mmoja tu, wengine wakiwa wameshakimbia, huku akiwa anampigia kelele kwa maana ya kumfukuza. Kwa hali kadhalika hata katika upande wa nyoka ni hivyo. Wao wana utambuzi sana wa nyoka. Kama ni nyoka mwenye sumu kali sana, basi utaona sokwe anapiga sauti moja kuwaashiria wenzake wamuone na wanaweza wakaondoka. Ila kama ni nyoka asiye na sumu kali, wanawatambua. Kwa hiyo kuna wakati tunaona na sokwe anapanda juu ya mti, anamuona nyoka. Wanachokifanya, anaweza akatoa sauti kwamba wenzake wamuone, afu wanatikisa sana tawi la mti ule, kwa maana ya kwamba kuhakikisha yule nyoka amedondoka chini. Akidondoka chini, basi wao watakuwa kwenye ule mti kwa furaha zaidi. Kwa hiyo wana mbinu mbalimbali kwa kweli, kwa kiasi kikubwa sana tumefanana nao.
Sokwe ana sehemu maalum ya kulala ama leo anaweza kulala hapa, kesho pale, kesho kutwa pale?
Kwa kweli sokwe niseme hawalali sehemu moja. Leo utamkuta sokwe amelala hapa, katengeneza kiota kalala. Na sana mama mwenye mtoto atalala na mtoto wake. Wengine ambao wameshainukia inukia watatengeneza viota vyao. Kesho wanahama kutoka kiota kile kwenda sehemu nyingine. Tena unaweza wakahama kwa umbali mrefu sana, hata mita 200 wanakwenda kulala huko. Kesho kutwa wakiamka wanahama tena. Kwa hiyo sokwe harudii kiota. Tumejaribu kuangalia sana ni kwa nini, lakini tunafikiria labda yawezekana wana hofu na nyoka, kwa sababu ni mnyama ambaye wanamuogopa. Kwa hiyo anahisi kwamba nikirudi nikamkuta huyu bwana amelala pale, kumtoa ni kazi. Kwa hiyo yeye arudii kiota.
No, nitaka kuuliza kwamba wanapoondoka kiota wanakiharibu ama
Hawaharibu, kinabaki vile vile.
Mwenyewe nadhani nguvu zao za kuweza kutengeneza kiota kingine. Sio jambo jipya kwao. Kutengeneza sehemu ya kulala.
Nitaka tu kuongeza, wanapotengeneza sehemu ya kulala wanahakikisha usalama upo wa kutosha, kwamba kwanza kuhakikisha kile kiota kilala, hata akipitiwa na usingizi hawezi kuanguka.
Hata ikipita na usingizi
Hawezi kuanguka. Kwa hiyo anapokitengeneza anakijaribu kweli, nikiweka weight yote sitaporomoka nacho. Kwa hiyo anatengeneza huko, anajaribu hivyo hivyo, akijiridhisha basi analala. Lakini pia wanapojenga vile viota wanahakikisha vya chini madume ndio wanakuwa na viota vya chini. Kama eneo hili wanajenga basi vya chini chini vinakuwa vya madume.
na dume.
Halafu vinaenda hivyo hivyo vya juu kabisa vinakuwa vya watoto. Yaani wakina mama na watoto.
Maana yake kama kuna kitu chenye madhara wapambane kwanza wao.
Kitakachokuja waanze kupambana nacho kwanza.
Na basi wanaishi kama binadamu. Kama binadamu.
Ukikumbuka wakati tunarudi vingine vikiwa hapo chini,
Tawaonyesha yuko pale chini.
Ya basi tabia angalau tunashangaa tu.
ingawa ni vya zamani.
Sawa tu. Sawa. Swala la kutazama tu.
wewe bwana, kila siku unakuja huku
Sasa mimi nakuja mara nyingi sana.
dele
Kwa mfano msimu wa wageni kwa wiki huku mimi naweza nikaja hata mara 6 au mara.
kama una familia yako.
Ya kama mimi na familia, lakini mke wangu ni mtumishi mjini.